Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize kwa mara ya kwanza ameweza kutoa tamko bwana juu ya kinachoendelea kati yake Paula na Kajala.
Na Kajala. Kwa manake mwamba amebidi afunguke.
Mwambe inabidi atoe tamko bwana da.
Kwa manake inaonekana mwamba kweli Inatia huruma sana.
Lakini tamko lake la huruma.
Mimi nimeumia sana kwa kweli yani.
Eti mimi nimeumia sana.
Nimemhurumia mwamba. Unajua kwa watu ambao sisi ambao tushakuwa kwenye mahusiano afu tukaumizwa, tunajua ile feeling ambayo kile kitu ambacho anachokihisi Harmonize sasa hivi yuko katika wakati gani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hivi jamaa inaonekana hajaamini kilichotokea.
Ndio.
Na unajua kibaya tunasemaga sote kwamba ogopa sana mwanamke akuache au mpenzi wako au mwanaume akuache, halafu muone yeye ana furaha. Umeona? Yaani sasa hivi yani Yani yeye sasa hivi Kajala kampiga kamwacha, afu anaonekana yuko anakula bata Dubai.
Umeongea point sana. Yuko happy.
Yaani yuko fresh kabisa, yani hata hawazi.
Unajua nguvu za kutoka hapa kwenda Dubai kule ni
Umeachwa. Kwa mfano angekuwa ameumia asingeweza hata kwenda kule. Lakini sasa kafanya ka move on. Mwamba labda alikuwa ni alichokuwa anakifanya kutegemea kama angefika kule, ilikuwa anisi labda ni ya kuongea tu yakaisha, lakini kampiga chini alafu akaenda kula bata nje ya nchi.
Manake Harmonize hawezi kumpata kwa karibu.
Yani aweza akampata alafu mtu unamwona anapost mapicha nini.
Bora hata angekuwa hapa Tanzania angekuwa anaenda kwake, anampigia magoti.
Labda anambembeleza, anamwambia naomba nielewe.
Lakini sasa hivi kaenda Dubai mwezi mzima.
Mwezi mzima anakula bata, alafu unaweza kujiuliza maswali mengi kwa maana yake yupo na nani?
Kwamba amepelekwa na nani?
Yupo na nani kwanza kule? Hakuna mtu, labda kuna mambo anampeleka. Kwa sababu Harmonize anachocheza.
Ndio maana amesikitika. By the way ni kwamba Kajala bwana ameposti hapa video ambayo inamuonesha na Harmonize ameposti video bwana ambayo inamuonesha Kajala na Paula wakiwa wanaimba wimbo wao ule ambao ameimba na Angela.
Harmonize. Yep.
Na Harmonize akaja akaandika kwamba K na P, Kajala na Paula still bado ni watu ninaowapenda sana.
Kajala na Paula. Okay.
Kajala na Paula bado ni watu ambao nawapenda sana.
Mbona wapenda sana. Okay.
Sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana. Nitakaa na kuwaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi kwa upendo. Mungu awabariki sana.
Natia huruma kwa manake hatokaa.
Sana. Anasema sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana, bali nitakaa na kuwaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi kwa upendo. Mungu awabariki sana.
Kwa maana ile moment zinakuwa unajua ni moment ambazo za furaha zimekuja, wameenjoy sana Zanzibar, wapi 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 wapi. Lakini
Anasema Mungu awabariki sana na watangulie. Asante sana. Akuweka emoji za kushukuru. Sasa anashukuru nini?
kwa yote yaliyotokea, asanteni sana.
Kwamba asanteni, kwamba kipindi chote tulichoishi kwa upendo. Asanteni.
Mwamba anaumia, inatakiwa wakina Mwijaku wawe karibu naye.
Waone karibu. Anaweza akajinyonga.
Anaweza kanywa hata maomo, ma blue. Akanywa hata blue ile ya zile tunasoma sisi, unaweka blue. Shati ya shule inabadilika. Anaweza koroga hata akanywa. Tukawa tumepoteza msanii mkubwa wa Tanzania, tukaanza tena majonzi. Tukaanza mara ujumbe huu maana yake unamaanisha yani mwamba anaumia, yani kwamba yani
Kwa sababu ujumbe unasikitisha. Maana anasema nitakaa na kuwaza kipindi kirefu tulichoishi kwa upendo. Maana yake ni kwamba zile memories zinamsumbua.
zinamsumbua. Asubuhi mara masupu masangala.
Ndio maana Maimartha kidogo apigwe.
Kidogo takupiga mimi. Alikuwa anaongea wewe mwenyewe hapo, usilete. Jamaa alikuwa amepanic kwa sababu unamletea story ambazo bado mshikaji yuko kwenye msongo wa mawazo. Kwa sababu mambo ya Angela si Kwa sababu alikuwa anasikia si alikuwa anamuuliza Angela mbona umpeleke matibabu?
Unataka kumletea tena Harmonize imekuwaje, sijui nini, sijui.
Si ni nini? Sasa mambo ana msongo mwingi, ana story nyingine kabisa sasa hivi. Hizo ilikuwa toka mtaziongea baadaye. Mkishaisolve ile hapo. Ilikuwa toka kumpa pole, akamwambia mimi naishughulikia hili swala, mngeongea.
Au pia walikuwa wanataka labda interview na Mwamba.
Ulikuwa unataka hiyo aongee.
Sisi unajua wale wako kwenye kipindi cha ICU, Maimartha, Mtimkavu pamoja na Juma Lokole.
Ya ICU. Madam Timkavu na Juma Lokole. Sasa hawa
Labda Harmonize vipi bwana, Kajala, imekuwaje bwana?
Imekuwaje bwana? Tuambie.
Imekuwaje bwana? Imekuwaje tuambie.
Kwa mwamba ise Harmonize inaonyesha kabisa kwa kutoka moyoni mwamba anaumia, mwamba ana wakati mgumu sana. Kwa hiyo mwamba unajikuta hata muziki wake unaenda. Unajua mwanamke anaweza akakupandisha au akakurudisha. Na watu wengine wanasema kwamba Diamond muziki wake umepanda kwa sababu alikuwa anaachwa afu anatunga nyimbo kwa hasira.
Unaona wakina Wema, ukiangalia nyimbo zake zote zile za wanawake wanawake tu, nenda mara nataka kulewa, lewa mimi nataka, ni nyimbo ambazo kwa anafanyiwa kitu anachanganyikiwa, sema ni hivi mimi kweli nilikuwa nampenda huyu afu nifanyie
Tampata wapi kama yule nimempendaga sana?
yule nampendaga sana hata wapi. Yaani ni nyimbo ambazo kwa akichanganya na mapenzi anaingia studio anaenda kuandika nini. Mnacheka kina Wema, kamwambie lazima wakina Wema alimwimbia wimbo gani? Sikomi
Nani? Sikomi, angalia Sikomi.
mambo si unanifanyia wa Central siwezi.
Changanya sento haki ya Mungu.
Yaani mtu ambaye akivuruga kwa mapenzi ni studio. Kwa hiyo mwamba naye Harmonize inabidi na wewe uingie tu studio. Kama umeweza kumwimbia kama unamjua mtaji na akaingia kwako, basi muimbie tena mwingine wimbo kwamba mapenzi yanatesa, mapenzi ni hivi na hivi. Ndio kidogo unapunguza hasira, unajua kama vile umeelezea kitu kidogo, mambo moyo wako unashuka. Hata hapa kidogo alivyoandika hivi kidogo inamsaidia kidogo, anapunguza kitu fulani hivi.
Lakini watu wengi wamemwonea huruma bwana.
Ya, anatia huruma. Una kibaya zaidi ana zile video, zile moments ambazo walikuwa nazo mavideo tofauti tofauti.
Alafu hajazivuta yeye.
Hajafuta, ndio maana kaposti hadi hiyo ngoma hiyo, alikuwa kipindi mapenzi ni moto. Kuna zingine ile wako supermarket zile wanaenda kuchekicheki mazaga manguo, wanatoa pesa, unachanja tu hivi cha dola.
Unafikiri unatoaga hela ya mwanaume. Bora hata hizo pesa angekuwa labda hata anampelekea hata mama Zuena.
Hata mama Zuu, hata Kazule kaka anavaa nini, anamnunulia hata ndinga.
Mtoto wake nini.
Unaweza ukaza kwanza mambo mengi sana. Watu yani unajua, alafu unajikuta unamuomba ushauri mtu, unamwambia sio Harmonize labda nataka lijembe ni jembe. Brother mimi kwanza siwezi kushauri mapenzi, mimi nimeshakanitesa mno. Yaani mapenzi siwezi katika ingilia. Pambana mwenyewe. Alafu unaweza kujua. Yaani unasema mapenzi unajua, mimi katika issue ambayo siwezi kaingilia mapenzi. Unajua kuna watu washauri wa hivyo, unampelekea tatizo, anambia sema mwanangu mimi nimeachwa. Mwanangu mimi mapenzi siingiliagi kabisa mapenzi mwanangu. Mapenzi? Hapana, yani mimi siwezi. Yani mimi sina ushauri kabisa hapo. Yaani hapo mwanangu wewe komaa tu mwanangu.
Kwa sababu kuna wengine wanaogopa kwamba unaweza kumshauri leo achana naye, wakarudiana ukaumbuka.
Na alafu huko ndo kazalilika. Wakasema alikuwa anashauri eti ni kuache. Sasa anashauri eti mimi nikuache wewe, yani usivu jamaa si anapitaka bange. Kwa hiyo kuna mtu umetengenezea uadui mwenzio. Kwa maana yake bana, mambo ya mahusiano ni ya kuacha tu kama yalivyo. Kwa hiyo mimi Harmonize kikweli nimempa pole, sababu anaonekana ni mwamba ambao kidogo kaumia sana. Kaumizwa sana na mapenzi, kaumia sana kwenye swala hili. Tusichukulie poa. Kwa inabidi maombi, watu ambao tunasalisai tunaombaomba, kwenye maombi yetu tumkumbuke mwamba.
Ndio.
Kwenye maombi yetu ya usiku tunapotaka kulala tumkumbuke mwamba. Akae sawa. Kabisa. Mama, hii hali mtu kuandika hivyo anashukuru hata sema mbona sio kushukuru. Ananyosha mikono sema sio kunyosha mikono. Tumkumbuke katika maombi yetu tunapolala, tumkumbuke mwamba ise. Harmonize na hali mbaya sana.
Jamani, mnafiki sana.
Harmonize na hali mbaya sana. Mimi nakwambia kama utani.
Bwana, weka komenti yako hapa chini, sisi tutapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.